Naam, shalom tamungu. Langu jina ni Christian Glorious. Bado tuko jijini Mwanza. Na leo niko JB Belmont, Fairmont Hotel hapa. Kama ulivyosikia, kwa wale ambao bado hamjajua nini kinaendelea jijini Mwanza, bana, siku ya Pasaka wote tunahamia hapa JB, ambapo kuna uzinduzi wa kanisa. Unajua natamani kujua kanisa gani na mchungaji yupi, najua namuona vizuri sana. Mchungaji, bwana siwe.
Amen, habari yako?
Wewe.
Njema kabisa.
Pole na shughuli, pole na mihangaiko ya kule huku na kule.
Naomba usinipe pole. Nipe pongezi.
Hongera. Hongera.
Alafu hatuna mihangaiko sisi watu tuliookoka.
Okay.
Sisi tunaishi kwenye mpango wa Mungu.
Amen.
Unajua anahangaika ni fisi, ajue ale nini, aishi vipi.
Okay.
Sisi tunapongezana tu.
Hongera sana kwa hili.
Amen, asante sana.
Okay. Mchungaji, Mtanzania yuko pale anakutazama, anatamani ajue jina lako, ajue tunazungumza leo na mchungaji nani. Wengine wanakuona, wengine wanakuona ili wajue kufahamu jina lako ni nani, na wengine wanakusikia pia, lakini sasa leo wanatamani wajue kwamba huyu tunayemsikia kumbe ndio huyu. Hebu waeleze kidogo.
Mimi naitwa Onesmo Ndegi wa kanisa la Living Water Center.
Oh.
Inaitwa Living Water Center Ministry. Makao makuu yake iko Dar es Salaam pale Kawe.
Okay.
Yeah.
Tukimzungumzia Pastor Ndegi, sasa huyu ni mtu gani?
Ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa kwa kusudi la Mungu, anayeishi kwa kuyatekeleza matakwa na maagizo ya Kristo. Yeah, kwa ajili ya mwili wa Kristo.
Pastor Ndegi ameoa, ana watoto au na wewe ni kwenye list ya wachungaji ambao bado hawajaoa?
Kwa umri huu kama sijaoa nitakuwa na matatizo. Nimeoa na mke mmoja anaitwa Lilian na tuna watoto 7.
Oh.
Ndio.
Wow, wako Mwanza hapa au?
Familia yote iko Dar es Salaam. Mwanza nimetangulia mimi kwanza.
Mwanza mtangulia wewe. Mchungaji, Jumapili tunazindua kanisa sasa. Ulikuwa Dar es Salaam. Maana yake mimi mwanzo nakusikia ilikuwa ni Dar es Salaam. Sasa hivi unatuambia uko Mwanza. Uko Mwanza ni kwa muda mchache tu unafungua kanisa alafu unarudi Dar es Salaam au?
Watu wengi wanauliza hayo maswali kwamba, na wengine wana mashaka hayo. Nataka niwathibitishie watu wa Mwanza kwamba niko Mwanza na nitakuwa Mwanza. Na wanakaribishwa, niko Mwanza, na wale ambao wanapenda kuwa na sisi na wana mashaka labda amekuja tu anaondoka, basi waondoe shaka na wathibitishie kwamba niko Mwanza na nitakuwa Mwanza. Yeah.
Apostle Ndegi yuko Mwanza. So wewe ulikuwa na wazawaza sana, unaweka question mark. Sasa ujue hivyo kwamba ni hapa hapa mwanzo mwisho. Mchungaji, nini ilikuwa, yani kitu gani ambacho kilikusababisha mpaka wewe ukaamua kuja Mwanza na sio Mara na sio Geita?
Ya ukiitwa na Mungu unakuwa chini ya utawala wake na unakuwa chini ya serikali yake. Kwa hiyo sikuja Mwanza kwa sababu nimefikiria au kwa sababu nimepanga au nimejisikia, bali nimeagizwa na Kristo kwamba nije Mwanza kwa kusudi ambalo amenileta nalo hapa, ambalo litaonekana kazi itakavyoendelea. Yeah. So nitakuwa hapa kwa sababu ya kutumwa, sio kwa sababu ya kupanga kuja. Kama ni kupanga nisingechagua kuja Mwanza hata siku moja. Hata kidogo. Kwa sababu nimeinvest sana Dar es Salaam, maisha yangu yote yamekuwa Dar es Salaam, huduma iko Dar es Salaam, nina kanisa lipo tu na mambo yanaendelea na maisha yako pale na familia. Sio rahisi kumove tu na kwenda si wapi, no. Popote nisingeweza kwenda actually, naenda narudi. Lakini hii ni kwa sababu ya agizo. Lazima kutii agizo la Kristo. Yeah.
Kwenye posta zilizosambaa sehemu mbalimbali tunamwona mkuu wa mkoa John Mongella, tunamwona Paul Clement, tunamwona huyu mtangazaji pia Halis Kapiga, tunaona na watu wengine tofauti, nikiwemo na timu nzima ya Living Water Dar es Salaam ya Praise and Worship, nao itakuwa hapa. Kwa nini mmeamua kumwalika mkuu wa mkoa kuwa mgeni rasmi?
Tumemwalika kwa sababu ya kumpa heshima, yeye ndio mkuu wa mkoa na ndiye msimamizi wa serikali hapa mkoani, ndio rais wa hapa Mwanza. Kwa hiyo imebidi tumwalike yeye kwa kumpa hiyo heshima na kutambua serikali iliyopo madarakani na kutambua kwamba lazima tuwe na ushirika na serikali, sababu tuna operate chini ya hiyo serikali, chini ya sheria hizo hizo. Hata registration ya makanisa tunafanya kwenye serikali. Ya, hata vyeti vya ndoa tunatoa makanisa tunatoa kwa sisi ni mawakala wa vitu vingi tu vya serikali. Kwa lazima tumeona tumshirikishe kwa kukupa heshima kama kiongozi wetu. Yeah. Yeah.
Mchungaji, mimi sina la ziada sana kukuuliza, lakini unawaambiaje pale watazamaji na kutazama sasa hivi?
Mimi nataka nichukue fursa hii kukukaribisha kwenye uzinduzi wetu Jumapili hii ya tarehe 21 kuanzia saa 3:30 asubuhi mpaka saa 9 mchana. Tutakuwa na uzinduzi wa kanisa la Living Water Center hapa Mwanza kwenye hoteli hii ya JB Belmont ambayo tunafanyia ibada zetu hapa hapa, na tuna ibada Jumatatu saa 10:30 Alhamisi saa 10:30 na Jumapili ni saa 3:30 asubuhi. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa na karibuni kwenye uzinduzi huu, na Mungu wangu awabariki sana.
Jina langu ni Christian Gladius kutoka Trinity Media TZ. Tukutane kipindi kijacho, lakini nikwambie tu kwamba soon tutakuwa na Apostle kwenye Church History, tuweze kusikiliza background hii ya Living Water, walianzia wapi na mpaka leo wako wapi na wana matawi mangapi nchini Tanzania, ambapo Mtanzania unaweza ukaabudu nao ukashiriki nao pamoja. Sina la ziada, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube na pia usisahau kutufollow katika Instagram, Facebook na kwingineko kokote kule. Asante sana na karibu sana. Wanyuma ya kamera aliyeko huko ni Gray, au sio bana? Asante sana, Mungu akubariki sana. Thanks.